Hamu yangu ni kuufanya mume wangu awe wangu peke yangu. Nikafosi moyo wangu kupenda pasipostahili kupendwa. Nikasahau kuwa mapenzi hayalazimishwi. Nikatumia madhabahu yangu ya kichawi kuhakikisha natetea penzi langu.
Nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu. Kwanza nimekuja kuwashukuru kwa kitu kikubwa mlichonifanyia. Nimekuja na ombi moja tu jingine. Nahitaji mumfanye yule mwanaume awe wa kwangu peke yangu. Sihitaji awe na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi. Najua mnaweza kunisaidia. Sina jambo jingine lolote zaidi ya hili tu. Nimekuja na hayo tu. Nahitaji kuondoka sasa. Nadhani nitalifanyia kazi jambo nililowaomba. Nitafurahi sana likikamilika. Kwaherini.
Lakini nimeshaongea na wewe nikakwambia usije. Yule kiswaswadu akishakuta hapa nafikiri inakuwaje?
Unajua jinsi gani nimekumisi lakini mimi siwezi.
Sawa, hivi vitu vingine nimekwambia tutakuja nyumbani tutazungumza, mbona vitu vingine vidogo hapo na wewe unaforce vitu.
Pia bibi kweli
Sawa, nikwambie kitu. Wewe unajua kile kiswaswadu kikishakuja hapa itakuwa ni tatizo bwana. Usinifanyie hivyo bwana.
tena
Fanya.
nimekumisi lakini unajua shopping.
Mimi nakuelewa. Sawa, mimi nakuelewa. Fanya kitu kimoja. Umeona kiswaswadu kilichofika hapa? Hiki ndio kinakuja tu bin dabu lazima. Sasa vitu vingine unajua unavifanya hivi vitu kama tutakuja tunachonganishana. Tusubiriane huko, mimi mbona nakuja. I promise.
Wewe Kuyafanya haya uliyofanya leo hapa? Wewe kuyafanya haya uliyofanya hapa? Hivi dadangu angekuwepo hapa nyumbani leo, hivi nafikiri ni nini kingetokea? Nini kingetokea? Kwani unapenda kumuumiza dadangu bila sababu? Hata mimi pia shemeji yangu unaniumiza. Kila siku dada yangu, shemeji yako, shemeji yako, shemeji yako, shemeji yako. Yaani kila siku anaongea kuhusu wewe, wewe tu, mundani wewe. Ni nini? Kuna yaani umeshindwa kufanyia nje, umeamua bora utuletee kabisa undani. Yule ni mwanamke gani? Yule ni mwanamke gani? Bora hata mngekuwa mnafanyia huko mbali, nyumbani, nyumba ambayo unajua unaishi wewe na mkeo. Mmefunga ndoa, kiapo mmekula kanisani. Hivi mnanifundisha mimi nini? Shemeji, unanifundisha mimi nini? Hivi haya mambo unayofanya wewe, dadangu angekuwa anayafanya, hivi ungefikiria nini wewe? Hayo mambo angekuwa anafanya dada yangu. Shemeji, nakuheshimu sana shemeji yangu, na bado nitaendelea kukuheshimu, ila kwa haya mambo unayoyafanya, haya mambo unayoyafanya shemeji yangu, badilika. Yaani ninapokuona hapa, sio yule shemeji yangu ninayemfahamu siku zote, sio Mapunda yule ninayemjua mimi ambaye ni shemeji yangu. Yaani nakuona ni mtu mwingine kabisa. Yaani siku hizi umebadilika, umebadilika. Yaani namuonaga dadangu ana mdomo anakuonea, lakini mwenyewe leo nimeshuhudia. Haya yote sio kuyafanya wewe shemeji. Sio kuyafanya wewe. Nakuomba badilika.
Niache.
Hebu sikiliza basi kwanza.
Naomba uniache.
Hebu nisikilize. Naomba nisikilize. Kwanza unapaswa kuamini kwamba mimi nakupenda wewe. Mimi ni mwanadamu, nina moyo wa nyama. Mage, ifikie stage utambue na ujue kwamba mimi ni kiasi gani naumia. Mimi nakupenda sana. Mimi nakuhitaji, wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Kwa nini unashindwa kunielewa? Ni kweli nimekosea, nimekuja, nahitaji msamaha wako mamangu, nahitaji unisamehe. Wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda. Mimi simpendi Roda. Naomba unielewe basi katika hilo.
Laiti ungekuwa unanipenda, usingeenda kuoa mwanamke mwingine. Yote hayo kwa ajili unipendi. Najua unipendi Mapunda. Naomba uniache tu.
Hilo ni kosa moja ambalo mimi nimefanya. Lakini wakati mwingine mwenyewe nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kilinipelekea mimi mpaka nikaenda kuoa ghafla. Ni kitu gani ambacho kilinifanya mimi mpaka, ni mtu gani, ni mawazo gani, ni mawazo gani ambayo yalinijia katika kichwa changu mimi mpaka nikaenda kuoa. Lakini nimefahamu kosa langu. Mimi mwenyewe sijielewi. Mimi nahisi ni mauzauza tu ambayo yalitokea katika kichwa changu. Basi naomba, nahitaji msamaha wako. Nahitaji uweze kunisamehe. Nahitaji kwenda kurudiana na wewe. Mimi nakupenda Mage, mimi simpendi Roda.
Naona bado unaendelea kutesa moyo wangu. Unaendelea kuniumiza. Unaendelea kuniumiza tu, si ndio?
Mimi labda tu nizungumze kitu kimoja. Mimi sio penseli ambayo ninaweza nikaandika maumivu katika moyo wa binadamu mwenzangu. Ila mimi ni ufutio ambao ninaweza nikafuta huzuni, tabu na shida zote ambazo zinampata mtu ambaye mimi nampenda. Naomba unielewe katika hilo. Mage, sisi binadamu tumeumbwa na kukosea. Lakini binadamu Mwenyezi Mungu akatuumba pia na kuweza kusahau. Mwanadamu anapokosea akajua kosa lake, basi ni wajibu wako kuweza kumsamehe. Lakini Lakini pale anaposahau, wewe unapaswa kuweza kumkumbusha. Just imagine kwamba leo hii Mwenyezi Mungu angeweza kutuhukumu sisi kwa kosa moja moja kila mwanadamu ambaye analitenda. Ni nani leo hii angeweza kusimama akaweza kukanyaga katika ardhi ya Mwenyezi Mungu ambaye ameiumba yeye, akasema yeye ana haki ya kuweza kuishi? Mimi ni mkosaji kwako, mimi nahitaji msamaha wako. Mage, nakupenda. Labda tu nizungumze kitu kimoja.
Naomba uniache.
Mimi nakupenda na sitoacha kukupenda. Kaa tafakari, ona maumivu ambayo mimi nayapata. Kule ninapoishi ni kiwiliwili tu. Moyo wangu, roho yangu, mapenzi yangu yote yako kwako. Kaa tafakari.
Niache.
Umenisaliti. Umenisaliti. Mapunda, naongea na wewe, umenisaliti. Kuna Mage ni nani? Mage ni nani? Kila siku inakuwa Mage ni nani? Nimeshachoka. Nimechoka. Punda. Sitaongea tena. Huu ndio mwanzo na familia nitakuisha. Wasiwe kucheza drama kama wewe. Yaani ndio mwanzo.
Huyu mwanamke amejuaje kama mimi nimetoka kwa?
Fuatilia shemeji mpaka lini? Maana mwanaume achungwe. Yaani kama dada yangu huwezi ukamfuatilia.
Mdogo wangu, naomba nisikilize. Yule ni mume wangu mimi, nampenda sana. Sawa. Siwezi nikaona mtu yoyote anaingilia katika mahusiano yangu mimi nikamwangalia, hata Mage. Mimi nitamtafuta Mage. Nadhani utakuwa unajua. Unajua mimi naye tumetoka wapi? Tumetoka mbali sana. Unajua nimefanya jitihada gani mpaka nikampata? Hujui. Kwa hiyo naomba yaache kama yalivyo. Mheshimiwa.
Sawa, mimi nilikuwa nakushauri. Kama umenidharau, sawa, ila huwezi kumlinda shemeji.
Sijui kama unanielewa kwa sababu kinachonishangaza zaidi na mimi kila ninapozungumza, ninapofika tu kwa Mage mpaka nakaa najiuliza Waga nafikiria nakuwa nakosa majibu. Lakini fikra zangu zinaenda mbali zaidi. Zinafikiria mbali zaidi. Kwa sababu ninaweza nikakaa na Mage tukazungumza jambo fulani. Mbaya zaidi hadi yale maneno ambayo mimi nakaa na Mage yeye anakuwa anafahamu. Nikirudi tu nimezungumza na Mage hivi, nimezungumza na Mage hivi, nimezungumza na Mage hivi. Huyu mwanamke anafahamu vipi? Hata hao maspai ni wa aina gani ambao wanafahamu mpaka maongezi? Wajue basi kwamba mimi tu nilikuwa kwa Mage. Lakini wanajuaje mpaka maongezi? Ina maana mimi amenifunga nani ka sense fulani kwamba nikifika tu kule huku kwamba wanasikia. Inakuwaje jamani? Nakaa napata hofu sana ndugu yangu.
Yaani hapo bwana kuna kazi. Kwa sababu yani wewe kwa ajili ya yani uko na Mage fine, mke wako anajua. Hivi ushakukaa na ukakaa mwenyewe tu siku moja na ukakaa ukafikiria ni kwa nini nilimwacha Mage. Alafu mimi nakumbuka ndoa yako yani ilivyopita pita na ndoa laini ilivyopita pita ni imepita kienyeji yenyeji, yani hata ijeleweka ni pita pitaje. Sasa ulikuwa shahidi. Yani kwa haraka haraka kwa maono yangu mimi ambayo ya msingi mimi mke wako sio kweli. Mke wako sio. Haiwezekani binadamu yani kwa kawaida ni hivi, yani sisi na mbona mimi sijui mambo yako, mbona tuongee na Mage lakini sikwambii kwamba leo umetoka kwa Mage umeongea hivi. Kwa sababu mimi ni binadamu wa kawaida. Ila huyo mke wako sijui Roda sijui nani. Nataka kusema anawezaje kujua wewe maongezi yako ambao mko watu wawili tu afu akwambia. Au umeondoka haujamuaga, umetoka tu, alafu umeingia tu anakwambia umetoka kwa Mage. Hapo huyo mke wako anahisi ana chembe chembe. Anahisi ana chembe chembe, unaelewa maana chembe chembe. Yaani nguvu kiume. Nikushauri kwa haraka haraka, jaribu kuchunguza.
Sasa kama nanikumbuka hivi kidogo nasikia. Yaani hapa mimi napata mtihani sasa hivi. Au wazo langu ambalo linanijia sasa hivi mimi nikae sasa hivi nianze kufikiria jambo hili. Nijue background yake. Kwa sababu muda mwingine mimi mwenyewe nakaa najifikiria, hivi niliwezaje kumwacha Mage? Nilianzaje kumwoa mwanamke ambaye sijajua background yake kwa haraka hivi? Ilikuwaje? Kweli najitahidi pia kuweza kufanya jitihada vimbwanga vingi sana ili mradi niweze kuachana na mwanamke. Lakini anang'ang'ania kweli nashindwa kuelewa. Lakini kwa yote tuna kazi ya kufanya mzee.
Nani mwenzangu? Ungeweza kujitambulisha. Nadhani unifahamu. Mimi naitwa Roda. Ni mke halali wa Mapunda. Nadhani hujawahi kuniona. Kilichonileta hapa ni kitu hichi. Hichi kimoja. Naomba achana na mume wangu. Kwa sababu mume wangu anakupenda sana wewe. Unampa jeuri sana.
Au amempataje mimi? Mpaka kaamua kunioa. Wewe utabaki kuwa hawala tu. Mwisho wa siku atakuchezea, atakuacha. Mimi Roda ndio mimi. Sasa sina mengi ya kuongea sana kwa sababu siwezi kufuata na mtu kama wewe. Sababu kwanza hatufanani. Kila kitu hatufanani. Hicho tu zingatia. Nahitaji uachane na mume wangu. Tafadhali. Na kuomba leo, kesho nikija nitadili na wewe. Sitadili na yule tena. Ni wewe hapo. Jina lako nadhani ni Mage. Ah, shakumbuka. Ndio utakuja kujua kama mimi ni mke halali wa Mapunda. Naishi kwenye nyumba nzuri. Wow, nimependa. Lakini naona uisikia kwangu. Nisikia vibaya napoongea na wewe, mtu kama wewe. So, bye. Chingine. Siongee nitakapokuja hapa. Nakuja kwa vitendo. Endapo sipotekeleza nilivyokuambia. Fanya nilichokwambia binti. La sivyo yatakukuta yatakukuta. Kwa sababu hunijui, sikujui. Nitarudi. Ila ipo siku utanikimbia kama nzi anavyopaa.
Wanaangalia, hunijui. Alafu sikia we binti, naomba achana na mume wangu. Naongea kuanzia sasa hivi, sitarudia tena. Nadhani itakuwa umeelewa. Hivi unajua mimi na mume wangu tumetoka wapi? Unajua tumepata shida gani mpaka nikampata yule? Wewe unakuja kirahisi rahisi, unanichukulia mume wangu. Binti, utapata tabu. Utapata tabu. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi naongea mimi kama mke wa Mapunda, mke halali. Naomba achana na mume wangu.
Unahisi ni rahisi kama unavyofikiria?
Sio rahisi eh? Basi endelea naye afu nitakuonyesha kama mimi ni nani.
Mapunda sio mtu wa kunifanyia mimi hivyo. Unajua jinsi gani nilivyompenda. Tumependana. Lakini mpaka amefikia stage ya kuoa. Inaniuma sana.
Sikiza shemu. Wewe Mapunda bado hujamjua vizuri. Mimi Mapunda nimetoka naye udogoni, nimekuwa naye magumu, namjua Mapunda vizuri sana. Umeona? Ile sio akili ya Mapunda. Mapunda aenda na kuacha wewe. Hata mimi.
Hivi bado naona unanidanganya. Wewe na Mapunda ni kitu kimoja. Wewe kunidanganya mimi? Siwezi kumuelewa. Na kamwe sitaweza kupenda mtu mwingine kama Mapunda.
Unajua shemu, kuna kitu ambacho wewe hujakielewa bado. Ni hivi kwamba ninaposema akili za Mapunda zimechezewa, sijui unanielewa? Sijui Bado ninavyosema zimechezewa akili zake.
Kuelewa.
Sasa ingebidi ujiulize sasa ni ule mke wake ambaye anaitwa Roda yule ana nguvu za giza. Umeona? Sasa Mapunda sio akili zake zile, ni yule mke wake anamchezea. Mapunda sio kukuacha wewe bila sababu. Hivi nikikuuliza sababu ya wewe na Mapunda kukuacha hujui? Mapunda bado anakupenda.
Bado hujanishawishi nikakuelewa. Niache tu nipumzike. Nashukuru.
Basi sikiliza. Tafakari au kuchukua hatua. Lakini bado Mapunda anakupenda. Mimi yangu ni hayo tu kwa saizi.
Nimekuwa mimi nashukuru.
Kwa hiyo mjibu.
Uko poa kabisa.
Madhabahu, mimi mwana wenu nimekuja hapa. Nina shida. Mume wangu anaonekana si mwaminifu kwenye ndoa yetu. Nahitaji jambo moja tu mnifanyie. Mtanifurahisha sana endapo mtakaponitekelezea. Nahitaji mnipatie dawa endapo atakapoenda kukutana na mwanamke yoyote asiweze kufanya chochote, abaki yeye kama alivyo, ili ashike adabu. Maana naona ananipanda kichwani. Nahitaji msaada wenu. Najua nyie mnaweza kulifanya hili. Naomba mnisaidie. Sawa sawa. Nashukuruni. Najua hamjai kukosea kazi yenu. Nitafurahi. Nitaenda kumkomesha. Bado hajanijua kama mimi ni mwana wa madhabahu. Nakwenda sasa. Nawashukuruni sana madhabahu. Kweli.
Nimeshaongea na wewe mara kadhaa. Nimekuomba, nimekusihi kuja nyumbani si salama. Tupigiane simu huko ulipo, mimi na wewe tutakuja, tutakutana, tutazungumza. Kwa nini mpaka uje hapa nyumbani? Kwa nini?
Unaongea tu kwa sababu hujui ni nini kimenikuta. Unataka kuniambia mimi ni mtoto mdogo, ni mtu ambaye unikatazi kila siku kuja kwako mimi nikaje?
Kitu gani sasa kilichokuleta hapa? Eh?
Mke wako sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria. Mke wako sio mtu mzuri. Mke wako ni mtu ambaye amenitokea tu, sawa, na kesha akanipotea tu. Yaani kimazingira amekuja na kimazingira amepotea. Amini hilo nalokuambia, wallahi billahi, baba na mama yangu. Mke wako sio mtu mzuri.
Anyesi, unazungumza kwa sababu uko na mimi ama labda ulikuwa tu na hamu ya kutaka kuniona au unazungumza ukiwa unamaanisha?
Kama alikuwa na hamu ya kuongea kuonana na wewe, si umeongea asubuhi, sawa? Kwa nini nijue sasa hivi ni saa 7 muda wewe kuja kula kwako na mimi nikaja kuongea na wewe? Nisikize ninachokwambia. Mke wako sio mtu mzuri kabisa. Anatokea kimazingira na anaondoka kimazingira. Amini hilo ninalokuambia.
Yeah. Mimi nimekaa na mke wangu miaka mingapi? Nimekaa na mke wangu muda gani? Hayo mazingaombwe ambayo unazungumza mimi nisiyaone leo hii, wewe ndio uje uniambie kweli anaingia akilini.
Amini mke wako sio mtu mzuri. Ni hivi kabisa, yani namuona kaja vuu na kaondoka tu vuu. Amini hicho ninachokwambia.
Okay, fine, fanya hivyo. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa tena kuliko unavyoweza kudhania wewe. Ila kikubwa ninachokuomba, nenda nyumbani. Mimi nitakapotoka kazini nitakuja nyumbani kwako, tutazungumza vizuri. Lakini hapa sio mahala pake. Ghafla bin vu mke wangu akija hapo nafikiri inakuwaje? Naomba basi na wewe uniweze kunielewa katika hilo.
Mimi nakuelewa, lakini namuogopa sana mke wangu.
I know, kama kweli
Alafu mwambie hiyo michezo anayoicheza, hiyo michezo sio mimi, siipendi katika maisha yangu.
sasa kama unamuogopa hapo usikanyage tena. Sawa?
Simuogopi kwa hali yake hivi ya kawaida, akija simuogopi. Lakini ile siri ya kuja wananitishia mimi. Kwa nini anitishie? Kwa nini anitishie?
Okay, fine. Love you. Nakupenda sana.
Wangu, mimi natoka mara moja ila sitachelewa kurudi.
Eh? Dada, nataka niongee na wewe kidogo.
Kitu gani tena hicho?
Dada, unamjua mume wako vizuri.
Ya, namjua.
Kwa nini unapenda kuwaumiza wanawake wenzako? Wakati mwenye makosa ni mmeo. Kwa nini usimwadhibu mume wako? Wale wanawake hawana makosa, ni vizuri muumize mumeo.
Mdogo wangu nisikilize. Wewe bado ni mdogo sana. Tena sana. Yule ni mume wangu. Sawa. Ile ni ndoa yangu. Niko tayari yani, sawa, kuitetea kwa gharama yoyote ile. Niko tayari hata kumuua mume wangu mzazi kama akinisaliti. Hata
Dada jamani.
ya, hata wewe pia ukinisaliti. Kwa hiyo wewe bado ni mdogo sana. Kwa hiyo naomba uongee, sihitaji tena kuyasikia. Kuanzia sasa hivi ni promise kama hautaongea. Sawa. Basi nafuata. Bye. Love you.
Haya, poa, Love you.
Bye.
Kiukweli Shoni, ili swala mimi kwangu ni gumu na ni gumu. Unajua katika maisha yangu sijawahi kukutana na situation kama hiyo. Kwa sababu kiukweli nimeingia naye mpaka ndani. Umeona bwana. Alafu cha kustaajabisha, yani nilishindwa kabisa kuweza kupata hisia za kuweza kufanya mapenzi na yule mwanamke. Unajua roho iliniuma, nikajisikia kama aibu hivi fulani, yani mpaka dakika sijui yani yule mwanamke mimi ananichukuliaje. Sielewi yani.
Yaani hapo kuna mtihani hapo. Yaani unamaanisha umeenda na mwanamke ndani, alafu domo lako halijapandisha hadi kabisa.
Baba, yani ndugu yangu mimi nikwambie ukweli. Wewe ndugu yangu tumekuwa pamoja. Tumeishi pamoja, unanifahamu vizuri. Yaani nimeingia pale hakuna lolote linaweza kutokea. Yaani nilikuwa sina hisia hata moja. Kila nikijitahidi yule mwanamke kaonyesha utundu, yani kila aina ya utundu. Mzee mimi zi. Kakurupuka, kafanyaje mimi zi. Kapanda, kashuka mimi zi.
Aibu unajua. Mpaka nakuja kukwambia wewe manake nahitaji yani ushauri. Ya nini ninachoweza kufanya? Inatokana na nini haya mambo?
Na unataka kusema hili tatizo limetokea mara ngapi yani kwako wewe?
Actually hii ni mara ya kwanza katika maisha yangu haijawahi kutokea situation kama hii. Yaani ndo kwa mara ya kwanza. Mimi mwenyewe unajua mpaka nimepata hofu. Nikasema sasa imekuwaje hii? Hii ina maana gani? Inaashiria nini? Unajua nimepata hofu mzee. Yaani nakwambia wewe kwa sababu wewe ni msiri wangu, wewe ni mtu wangu ambaye tunazungumza vitu vingi.
Ndio.
Yaani iko hivyo.
Binadamu sisi tumeumbiwa ni matatizo. Na matatizo ni sehemu ya maisha yetu sisi. Na huo ni mtihani. Kwa mimi ninavyokujua wewe, ile hapo nahisi ulikuwa na mawazo.
Okay.
Haiwezi ukasema tu wewe ninapokuja mimi uende na mwanamke ndani alafu tusifanye chochote. Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa maamuzi ya haraka haraka usifanye kama ni tatizo. Sio tatizo. Ukitaka kujua kitu kama ni tatizo, ungeenda mara ya pili, ya tatu, alafu bado ukiona hali ni ile ile ujue hilo ni tatizo. Lakini mimi nahisi wewe ulikuwa na mawazo mengi sana kwa sababu sina kujua. Yaani huwezi kusema tu wewe uende pale usifanye chochote.
Ndio.
Wewe ni mtoto, yaani haiwezekani. Kwa mimi ninavyokushauri wewe, hilo sio tatizo. Kwa hiyo wewe nenda kaangalia mara ya pili, angalia, hakikisha. Mimi nahisi mambo yataenda vizuri.
Okay.
Yaani haiwezekani kabisa wewe ufanye.
Basi mimi ndugu yangu nakushukuru sana. Unajua simu zote hizo nilizokuwa nakupigia tatizo langu lilikuwa kama hivyo. Sasa nikuite ndugu yangu nikushirikishe, lakini all in all mimi naomba tu nikushukuru kwa kuweza kunielewa.
Hamna shida.
Basi da, fresh, mimi nashukuru. Poa sana. Basi poa ndugu yangu. Haina noma. Poa poa.
Huo ni mwanzo. Cha kwanza linaanza. Wewe si unanielewa haya? Si hutaki kuacha ujinga unaofanya? Endapo nitakapoona hapa umefika mwisho, nitafungua. Ila ukiendelea na sababu malaya wako, mimi nitaendelea kuchaka. Nadhani itakuwa umenielewa baba. Nadhani itakuwa umenielewa tena.
Roda, unajua ifikie stage ama ifikie mahali mimi na wewe tuweze kuzungumza lugha moja. Lakini kila siku mimi na wewe tukiwa tunapishana viswahili hatuwezi kufika. Kwa nini unanipa maana ambazo zitakuwa na tafsiri nyingi? Kwa nini unanipa maelezo ambayo kuweza kupata maana yake inaweza kanigharimu hata mwaka mzima? Labda tu mimi nikikuuliza tu swali moja dogo. Hayo maneno yote unaongea, unaweza ukanipa maana yake moja?
Mimi sijui maana. Wewe ndio unajua maana. Ila mimi moyo nafanya kazi yangu. Hata pale utakapobadilika. Yaani hapo bado. Yaani bado kabisa ndo kwanza niko katika punje. Shona gole punje ndo kwanza yani. Hatari mimi nakuelewa. Be careful, kuwa makini. Usipoangalia mtu asijue maana, basi hataweza maana yake. Mimi sitaongea na wewe. Kwanza sasa hivi naona kama unaniharibia mudi, afu unaniharibia hewa. Nitadili na wewe na huyo mwanamke wako.
Bado anakupenda na naomba umsaidie.
Mimi sitaweza. Yule tayari ni mume wa mtu. Kama kumpenda nilimpenda zamani na sitaweza tena kumrudia. Na kama ameamua tayari kuwa na mwanamke mwingine, ye mwenyewe tu ndo aliamua. Nini amekosa kwangu mimi mpaka akaamua kuniacha? Yote hiyo kwa ajili ya nipendi.
Hivi kwa mfano, kuna mtoto wako ameumia mkono wako, hivi utaukata au utausafisha?
Nitausafisha.
Sasa umeona, naomba umsaidie Mapunda. Mapunda yuko katika hali mbaya. Wewe unajua mimi namjua Mapunda, namuona kila siku kule anapoteseka.
Shem, itashindikana kabisa, yani kabisa. Sitaweza tena kurudisha moyo wangu nyuma umpende tena Mapunda. Ilikuwa ni zamani, siwezi. Akampenda huyo huyo Roda, sio mimi.
Hivi jua maji yakishamwagika hayazoleki tena, utayafuta tu na utaendelea pakausha vile tena. Kwa hiyo Mapunda kule ndani anateseka, kwa sababu yule mke wake yule sio mtu mzuri. Kila siku nakwambia hivi, hutaki kunielewa. Kwa nini?
Siwezi kukuelewa na yeye siwezi kumuelewa. Hilo limeshindikana, siwezi. Yaani ongea habari nyingine, lakini sio tena Mapunda.
Yule mwanamke ni mbaya, yani mbaya kupitiliza, anasababisha hadi Mapunda asieleweke. Unaona? Nikwambia kuna siku kwamba tafakari, afu chukua hatua, naona bado hujatafakari.
Anyway, nitajaribu kusaidia. Nitaongea naye kama akinielewa. Sawa, kwa ajili bado nampenda.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mapunda bado anakupenda, jua hivyo. Akiweka akilini mwako bado Mapunda anakupenda.
Kweli.
Kweli kabisa.
Basi nitajaribu.
Fanya hivyo.
Makubwa. Ustaajabu ya Musa utaona filamu. Aya, kwenye nyumba yangu asubuhi asubuhi ni nini? Haswa yani, hebu niambie.
Hapa nimekuja rafiki yangu. Hivi Mapunda yupo kwani?
Mapunda. Wewe Mapunda nani yako? Unakuja asubuhi asubuhi kumuulizia kwenye nyumba yangu?
Mapunda ni rafiki yangu na mwenye nyumba hii hapa.
Oh. Mapunda ulomfuata hayupo. Sawa. Alafu chengine. Hivi wewe mbona mbea wewe, mwanaume mzima mbea? Nataka nikwambie. Mazoea na mume wangu sitaki kuanzia sasa hivi. Sitaki kukuona naye wala unaongea naye kwa sababu wewe ni mbea. Kilichokuwasha ni nini ukaenda ukamfuata mume wangu ukamwambia kama mimi mchawi? Hebu niangalie mimi. Nafanana na mambo unaniambia? Nafanana na mambo unamwambia mume wangu? Wewe ni nani haswa? Sikia, ukiendelea kunifuatilia, ukiendelea kijana, hakika utaona dunia chungu. Sasa nachokwambia, usiniharibie hewa ya nyumba yangu tafadhali, maanake naona ushaniharibia muda. Please, mlango ndio ulioingilia ndio utakaotokea. Maanake naweza hata nikakupiga na hii simu afu nikapata hasara bure. Mlango mweupe, njia nyeupe. Sawa, ukitaka nikufagilie pia nitakufagilia, utapita. So please get out right now. Toka. Haya, kwa nyumba yangu. Nenda nenda, usiniangalie, unadhani unanijua. Mbavu. Na sikuone tena hapa. Sura mbaya. Ushaniharibia mudi yangu yani. Ah.
Naomba nisikilize basi. Sawa. Kumbuka na shughuli nyingi za kufanya na mambo mengi ya kufanya. Inafikia stage nahitaji kupumzisha kichwa changu, nahitaji kupumzisha mwili wangu. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Nani atakayenipatia mimi?
Wewe unashindwa kuvumilia?
Nimevumilia sana.
Ah, no. No, naomba niache basi.
Please, usiondoke.
Sitaki bwana. Roda, kwa nini nakupa hiyo? Naomba niache.
Kwani unanisukuma mimi? Mapunda, please, please.
Hebu niache.
Kwa ina maana ninachokiongea hakina maana.
Ina maana gani?
Ninachojaribu ni kutetea ndoa yangu.
Kwani kitu gani kibaya ambacho mimi nimekifanya?
Kwa huoni?
Wewe unatetea ama unaharibu ndoa yako?
Kwanza kunielewa. Nielewe mimi basi. Imekuwa kila siku ni vurugu.
Roda, unatetea ndoa yako wakati mimi unanizalilisha.
Siku za
Naendelea kuzalilika. Sikia nikwambie, mimi ni mtoto wa kiume. Sawa?
najua
Mimi ni mtoto wa kiume. Maumivu yote ambayo unanipa mimi mwenyewe navumilia tu basi. Usitegemee kwa vitendo ambavyo unanifanyia labda utahisi kana kwamba labda mimi nakupenda sana wewe. Labda tu nikwambie kitu. Vitu ambavyo unanifanyia hautengenezi upendo kwangu. Sana sana unajitengenezea mazingira mimi kutokupenda wewe. Kwa nini unakuwa hivyo?
mimi nakufanyia hivyo wewe, una uhakika?
Yeah.
Like serious, naomba nielewe. Sawa, mimi natetea ndoa yangu, nakupenda wewe, ni mume wangu. Unataka nitetee ndoa gani tena? Niangalie tu unafanya upumbavu? Please, usinifanyie hivyo.
Light kama ungelikuwa unafahamu ni jinsi gani unavyonikereketa katika nafsi yangu, usingeweza kuzungumza maneno kama haya.
Mimi
Ya, labda tu nikwambie kitu. Kwa staili ambayo unaifanya wewe, usitegemee kama unatengeneza mazingira ya upendo kwangu.
leo imekuwa chuki ndani ya nyumba yetu.
Ya, kwa sababu wewe unanitengenezea mimi kukosa heshima katika ndoa yangu. Wewe unanitengenezea mimi kukosa kwamba ule wanaume wa dhati katika maisha yangu.
Upendo wa mwanzo uko wapi?
Labda nizungumze kitu. Jifunze, mwanamke wa kweli ni yule ambaye anaweza akatengeneza ndoa yake yeye mwenyewe na sio kuharibu kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Hauko serious Mapunda.
Niko serious. Mimi nakwambia ukweli. Ila kama utaniona mimi labda ni mpumbavu ama ni mjinga, kweli.
Hauko ndoa yangu.
Potelea mbali.
Please.
No, no, no.
Unaenda wapi sasa? Mapunda.
La.
Labda usirudi leo humu ndani.